Aje wadau?
Aje aje.
Aje.
Round two tena, si ndio?
Aha.
Tunashukuru God. Tuko episode 12.
12.
Tunasonga, si ndio?
Mhm.
Vile mnajua lazima tukonge na guest, no? So guest yako hapa number one, inakuaje?
Itakuwa best.
Alafu ambia watu we nani, unafanyanga nini? What do you do for a living?
Okay.
Yeah.
Nataka ni specify details. Unajua naweza kuja kupora.
Wewe unaweza sema kitu yoyote tu.
Ah,
Waporwa nini?
Bro, unachoma.
Sema hata vitu nafanyanga River Road.
Saa hadi River Road.
Hata behind the scenes.
Wewe mimi si mswali tuli.
Ya Kizimi.
Naitwa John ama Jonte.
Mhm.
Sina kibarua mingi mimi. Mimi ni msee, mimi ni footballer. One of eh?
Cheza namba. Cheza namba.
Sina ka specific number.
Aha. Oh, kiwanja yote.
Nachezanga saba juu amezoea kuchorewa.
Lakini mostly nacheza stopper.
Okay.
Mimi ni stopper, mimi number 5.
Mm.
Na mimi sifanyangi vitu mingi. Mimi ni mkora bado.
Unakaa tu.
Unakaaje?
Nakaa tu.
Mhm.
Hata wewe umeniona mkora?
Unaweza simama pia, si mbaya.
Kidogo tu nilikuwa niko nipatie namba.
Kusimama alisimama hata asubuhi leo.
Very nice.
We? Hey. Hey.
Ehe.
But anyway, unless ni best yangu.
Mm.
Sijua pia Wade pale Ankara, sijamuona of late, sijui alipotelea wapi. Naona tutaitana Amber Alert, kijana amepotea. Kwa missing bana. Lakini acha kuangalia huko bana, tuko hapa. Lakini I'm honored to be here by the way. Niliambiwa na Honest nitembee.
Katembea.
Nimefika, nimefika.
Mm.
Naona.
Umekaa chini.
Nikakaa chini.
Mbona kuanga Masai?
Ah, si Masai.
Aha.
Lakini ni poa, nimetembea nimeona kazi safi hapa. I'm honored to meet you guys.
Ah, welcome, si ndio?
Mm.
Tena na tena.
Kweli.
Alafu mama,
Eh. Mama nani?
yeah.
Mama yako?
Mama boy.
Salimia, salimia, ambia watu kitu.
Mama yako? Mama yako?
Ambia watu kitu.
Sasa naambia nini?
Eh?
Naambia
Si wako aje nyinyi?
so umekuwa akiniona hapa.
Haya, Madola, salimia wase.
Aje aje.
Aje.
Aje aje.
Ah, manze tunasema shukran kwa Maulana Jo. Siku ingine tunapiga episode ingine. Big up men to influence wasee pale nje. Pia msisahau kusubscribe, mtacheki hapo link hapo down.
Ndio maana. Si ndio?
Yeah.
You.
Wameogote.
Mhm.
Hello guys.
Okay.
Wako fiti?
Mm.
Haya, asanteni majamaa. So, leo tunatackle vitu kadhaa, si ndio? Ya vitu zina happen nje, ya daily things, ndio? Ya vitu ziko on. So leo tunataka tuongelee about why is it hard to say sorry? Eh? As in msee amekukosea, wewe una feel kuambia sorry itakuwa kazi mob. Unaona? So inakaa tena ukimwambia sorry na utakuwa umeshukishia.
But unaona in this generation unapata hata ukiambia msee sorry hajakusamehea. Unajua kitambo sorry was a very big thing.
Yeah.
Lakini unaona siku hizi tu nikikuja nikukanyage na nikwambie sorry, still utapata kuna msee mwenye atakwambia sorry, kwani naweza nikuonesha. Unacheki?
Oh yeah.
Huyu msee avalue ile sorry nimemwambia.
Ichukuliwe na ile uzito wa kitambo, si ndio?
Eh, kitambo. So siku hizi watu wanafeel hata nikikwambia sorry, hata utakuwa umenisamehea, bado utakuwa tu umenipa roho.
As in yule mwenye atakwambia sorry but as I mean mmalizane tu, story ishi hapo.
Eh, sorry. Mm.
Yeah. Fair.
Kitu naweza sema hata si mambo na sorry, nishaambia mtu kenye umefanya si poa, sawa?
Umeambia mtu sorry?
Na anajua si poa, ikakuja ikamramba, alafu anakuja ananiambia yenyewe ulikuwa correct, ulikuwa correct.
Mm.
So hakuna mi hata kusema sorry, okay, kusema sorry si mbaya, but kutoa ni ngumu.
Mbona una feel ni ngumu?
Hivyo tu, ni ngumu. Sijazoea.
Kuitamka tu sorry ngumu. Wow. Madola, umeambia mtu sorry ama ukafeel uzito kutoa hiyo word sorry?
Yes. Unacheki kwanza, ukiangalia the word sorry, it picks up in this way. Unajaribu kuangalia the term sorry itself, it's like it's an authentic apology. You see, for you to say sorry, lazima itakugharimu. And it's very challenging due to one, our ego, unacheki, our fear and maybe vulnerability.
Yeah.
Taking that ownership alone, like kuchukua tu your time useme sorry, it needs a lot of humility and something called introspection. Introspection, like lazima utajirudisha down, useme like ujiinspect uone, nilifanya nini, vitu kama hizo unacheki right away from your intro to your kumaliza. So it takes you a lot kusema sorry. And maybe again, when it comes to this authentic apology, of which it's sorry, the very main thing, it demands a lot of maybe your emotional intelligence. Actually, you have to be emotionally intelligent for you. How am I going to approach this lady? I've gone against, you see, vitu kama hizo. But honestly, I think to some point, it's only sorry that it's very easy to say, but to some point we say that it's very hard to heal. You get the point?
Yeah, true. Yeah.
Very good. So personally, I would easily say sorry. I trespass you, I would say sorry. I happen to go against your rules and whatever, I would basically say sorry. So I think sorry is very, very okay to the responsible people.
Sawa. Alafu my guy.
Uza my guy.
Eh? Wewe kutoa jina sorry, unajua nini unaweza kuwa na mama ama wife, si ndio? But kuna kale kama na feeling hii, hutaki lazima mwambie pole. Kuna ule mwenye anataka ambiwe pole feel. Yeah.
Chwechi hapo juu. Hii sorry by the time inatoka pale ni mzigo. Mzigo. But I've seen sorry in a kind of way. Mkiangalia, I guess kila mtu hapa anaangalia movie. Kuna msee anasema, kuna msee movie fulani tu sijui nimesahau jina, but kuna msee alikuwa anasemanga, "Until when will you keep telling me sorry?" The same thing applies to kila kitu utafanya ni sorry. Sorry, sorry, sorry. Why say sorry and then you're going to do the same mistake again? So kuna msee atasema sorry, but in other words atafanya tu the same mistake, arudie tena kama kwambia sorry.
Ijusha ashazoeanga kusema sorry.
So sorry, sorry is a heavy word.
Yeah.
It's not an easy word, it's a heavy word because once you carry to say sorry, hakikisha ni sorry. Na sorry inakamna sitairudia tena ama ni kitu nimechange for the better future, si ndio? So unapata msee akisema sorry, ako zile za sorry imeisha tu hivyo. It makes sense because unaweza sema sorry imeisha tu hivyo. Then kesho utakama nikanyage tu.
I think it also depends with the depth of the sorry.
Yeah.
Huwezi sema tu sorry and the weight. Huwezi sema tu sorry. Mimi sasa nimekutukana hapa, maybe tunapiga tu story yetu, nishaingia kwa mada. Unacheki, alafu kidogo utajamu, alafu niambie mbona niambia hivyo? All of a sudden nikwambie sorry. Unacheki hiyo sorry hata haina weight, unacheki. Then all of a sudden ama kesho yake ama hata within some 5 minutes or after some 5 minutes tena nakwambia, "Eh, usiniambie pia."
Kama sekunde sekunde.
Unacheki. So it depends again with the weight of sorry and who is saying it and who are you saying it to. That's why I said responsible people to responsible persons.
But either way, niko na beshte yangu Chichi.
So me
Ule msichana naye ni mfupi tu kabisa pale. So
So unajaribu kusema
kwani ako na look alike?
Hiyo ni direct.
Kwani ako na look alike?
angesema shoti ya kwanza.
Hayo ni direct. Fanya attack.
Ni mde anaitwa Chichi.
Fanya attack.
Eh, lakini anafanana nafanya.
Chichi wanatoshana height.
Fanya attack tu bwana.
So
Unajua fani ndio PDD wetu, simuongelee vibaya.
Eh. Au magari sawa.
ule mdem kuna time tulikuwa tunatembea naye akakanyagwa na mtu mzai. Ule mzai hakusema sorry.
Chemka.
Unajua ule mzee aliulizwa unanikanyagia. Nani mzai? Unanikanyagia. Ule mzai before aseme pole.
Maneno zilikuwa zinatembea.
We,
Huyu dem alikuwa anataka mbaba, si eti nini.
Ah,
ni kadogo.
Ukiangalia kama huyu dem, huyu alikuwa anataka mbaba.
Kadogo kadogo serious.
Ah, mzee amekukanyaga, maybe hata hajaona, unacheki.
Kadogo. Ako hivyo anakuanga na sijui ni ule ni kichwa mbaya.
Eh? Hiyo ndio ile ego.
Unajua kuna kuwaga na shortness trauma.
Exactly.
Bro,
Exactly.
Kuna kuwaga na shortness trauma mtu wangu.
bro, ngoja, ngoja.
Wewe umekosea kasichana kafupi wewe.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Wewe msichana anaweza kupanda hata kichwa.
Kitu ya kwanza unafanya ni unatukosea. Mimi ni mshort, lakini bro unaniattack directly.
Wewe ni mshort?
But wewe bro, acha ujinga. Why you attacking me directly?
Sawa, wewe ni mrefu.
Okay.
Eh.
Enyewe huyu hawezi ona mbali, yenyewe ni mfupi.
Eh, unasikia? Sikia.
Hata akipanda juu ya mti hawezi ona.
So, to conclude, mi kitu ningetaka kusema, sorry, ina depend na wasee ni tofauti. Sawa, wasee ni tofauti.
Exactly.
Then kuna vile unaweza nifanyia kitu iniudhi. As in feel niko fed up na wewe. But moment tu utasema tu ka sorry, itapunguza. Unaona? That's the good thing about again about sorry. Then sorry wache isikuwe word minute. Yeah.
Unacheki tena ukijaribu kuangalia hii sorry, let's say right now we were having some good argument or conversation, like unacheki, then all of a sudden I come to realize that maybe nime short term fulani yenye haibambi, unacheki. Nikisema sorry, it's like the agreement we were arguing on, we are still trying to make it very solid. Are you getting it? Ndio isikuwe bitter. Tumekuja kutofautiana, lakini all of a sudden nimegundua wenyewe imeenda vibaya. For us to maintain the solemn agreement and conversation, I would basically say sorry.
Yeah.
Yeah. So sometimes I think it also depends.
Yeah, I think
Alafu tena huwezi enda pia unacheki pia tuko Kanairo meze. Hapa Kanairo huwezi sema tu sorry kwa kila mtu. Unacheki. Hii Kanairo ukisema sorry, wewe ni sawa na ule jamaa anataka kusaidia kila msee. Kidogo kidogo. Nakumbuka kama mimi niliwahi saidia jamaa tawa ati afunge fly. Alipigia nduru ati mimi ni gondi. So unacheki vitu kama hizi. Anakuambia hao ndio wale vijana wanaibia wasee. So unacheki.
Alafu niulizaje, kuna time mzazi wako anaweza kukosea.
Yeah.
Si ndio mzazi anaweza kukosea. Hey, imekuhappenia. Ukaambia mzazi, naona nimefanya makosa fulani, mom pole, ama dad, I'm sorry.
Ni ngumu. Mi kwanza kwa babangu ni ngumu kumwambia pole. I swear.
Nitakuchinja.
Juu ya?
As in, sijui kumwambia pole. Namwambia aje?
Lakini sasa yeye ndiye amekukosea.
Yeye ndio amenikosea.
Yeye ndiye.
Yeah.
Oh, aniambie pole.
Yeah.
Yeye ataniambia pole but me I'm not.
As in, mimi naiweka hivi, unajua hata tukistay ama okay, kwa wazazi kuna time unaweza muoffend.
Yeah.
Si ndio? Pia kuwe fed up na wewe.
Yeah.
Then kuna hapo kama moment, mom, najua nilifanya hivi na hii, pole.
Okay.
So in short, yeye ndiye ana apologize.
Si ni mimi ndio na apologize.
Yeah, sorry, nataka hiyo word sorry from her.
Okay, to my mom nitamwambia sorry, but to my dad,
Why not dad?
Why?
Why?
So ni kumchukia, mbona huwezi mwambia ni kumchukia au kumuogopa?
Si ni mzazi wako.
simuogopi, namuogopea.
Okay, reason ni gani?
Unamuogopa.
Na kwa hiyo una kitu kingine.
From break, si ndio? Kulikuwa na technical issue but iko sawa, si ndio? We are back live, si ndio? So tuambie sasa. Eh?
Corona.
Mimi acha nikwambie, mimi nakwanga nimekuwa mjanja toka nikiwa mdogo.
Eh.
Kuna siku nimefika home saa 6
Usiku ama mchana?
Siku ai
Ulitoka wapi? Ah, tuende basi.
nimeingia kwa nyumba pata mahali hapo amejaa. The very first thing yenye unaweza fanya ni "Sorry mom, sorry mom," before aongee. Juu akiongea ni hivyo. Alinyamaza. Nilimwambia sorry akanyamaza, mimi nikaendelea na mambo yangu. Like nilikuwa nishajua kuambia madhe sorry ndio kumnyamazisha. Nikishamwambia sorry ita ease ile kitu alikuwa aniambia.
So unakosa ndio useme sorry alafu uachiliwe kosa yako.
Ah, sina kosa, nikijua nimekosa.
Si ndio?
Eh, yule
Juu sasa saa 6 unaweza kuwa ulitoka hapa alafu uambie mother sorry.
Ndio kesho watu ukiwa
Unajua hata mother anajua tu ulitoka kwa ma witness.
Haina noma, si
kidogo kidogo atakuwa amesukumiliwa.
haina shida, si ni zangu.
Hapo alikuwa anaona shida.
Si yeye ndo anateseka, si ni mimi.
Hapana,
So unaweza teseka alafu uombe mother sorry. Si ujiombe sorry kwanza.
Ah ah, siwezi.
unajua mzazi ndiye anangojea mahari, si mzazi.
So wewe umekuwa in that situation.
Yeah, no, nishiko in that situation. Hizo siku
Ulikosea.
mzae alikuwa ile nilikuwa nimemwambia.
Eh. Ai.
Si kumwambia mkienda na tena alikuwa mmoja.
Nani alikuwa na dem? Wewe.
Nilikuwa nimecheza na
Kwa baba ya nani? Kwa baba ya nani?
So wewe umbao ulianza kumbao.
nilikuwa kwa shule la madola basi kuna bie. Kulikuwa na bebo
Pompo.
Eh?
Alikuwa na ball.
Eh.
Kulikuwa na ball.
Wewe
Shule.
Ilikuwa ya nani?
Ulianza kitambo.
Ilikuwa ya nani?
Tutulie kwanza nikupeleke na barabara.
Kwa pompo ulikuwa
Sawa.
Ulianguka.
kumwaga.
Ah, si form four. Form one ilikuwa kumwaga.
Eh.
Ah.
Form four
Hiyo pesa ulikuwa na pesa.
bro.
Pesa angetoa wapi?
Pocket money ya mzazi.
Kasa hivyo matako imeparara hivi. Ndio angetoa wapi?
Pocket money ya mzazi.
Eh?
So si mdem amekaa mtaa.
Eh.
Amestika hapo.
Pia yako shule.
Ako shule, tulikuwa chuo moja.
Ai,
Class.
Alikuwa form 3.
Sasa nikuulize, alipatia wapi mimba?
Alafu wewe
Shule.
Si tulikuwa tunaye chuo.
So mlikulania kwa juu ya loka.
shule.
Asi juu ya loka.
Eh.
Kwa ofisi yangu.
Ni kwa ofisi. Kwani ulikuwanga
Mimi nilikuwa games captain.
Ulikuwa prefect.
games captain? Ndio maana ulikuwa unapenda mechi.
Madolo huo. Sasa tukiwa chuo system yetu ya shule ilikuwa tofauti. All the captains, watu walikuwa ni captains, walikuwa wanapatiwa ofisi.
Eh.
Okay,
Ulikuwa na
Head boy, mimi nilikuwa napatiwa ofisi. So mimi ofisi yangu ilikuwa secluded na classmates. So
Anipe noma ya kuomba ruhusa basi.
sasa mimi nilikuwa na shida huko hivyo kwa ofisi nikifanya wenzangu.
Au walikuwa unadia.
Ah, sikuwa na
Umegundua nadhani umeanza tu juu.
Mimi okay, seme tu mimi ni
Bali hata kwa hiyo ofisi usiseme kulikuwa na kitanda.
My friend, ile ni ofisi iko na balls, iko na nini, mpaka iko na hata.
Iko na
Ai eh eh.
Hai.
Eh.
Hao wangu.
Ah ah, uongo.
Hukumwambia ati baby girl kaa kama unaniroga.
Mimi nilikuwa na ofisi.
Ha? Hai.
Unacheki ile ofe, hiyo ile ofe ilikuwa na story ya documents, unacheki. Ile ilikuwa tu balls, balls na balls bas.
Boys.
Na basi
Balls na balls.
na ule udema alitoka hapo na ball.
I guess nimemwelewa.
Eh.
Bado udema alitoka hapo na ball. Basi si wewe ulimpea?
Eh.
Sikia.
Ulimpea ball ya ofe.
Eh.
Relax.
So,
Eh?
Mm.
na kwa level kuja kucheza ball, wewe ni ball.
Eh, anyway, bora.
Mimi ball.
Eh.
So after nikaa mde pa. Mzee mimi nilikupeleka shule usome. Hii nini naona? Kama Yesu
Leta mpira. Kwa sasa.
hii sijui ni nini mimi nilikuwa naenda.
Leta mpira iko na mtoto.
Nikamwambia kaki wacha fanya story mingi. Twende nini twende kwa sababu. Ilikuwa sijui 20,000 kama. Mzee nikamwambia tunaweza tulipe. Mzee nani? Nauliza ng'ombe. Twende.
Kwanza anasomesha.
Enda kupiga nini?
Uza ng'ombe kapeleka ingine klini.
Hakuna ng'ombe. Ah, tukie. Hakuna ng'ombe nini? Katai.
Achebe aliuza ng'ombe apeleke ingine nini?
Hiyo 20. Mwenye mimi nilikuwa kwa save.
Ah, hii ni mbaya.
John, umza umlio bado hapo. Anafaa itole ng'ombe juu hadi na Masai.
Badala ndio maana hadi wa leo. Badala ndio maana hadi wa leo. Hauna na utaki
Hizo
Lakini mimi napenda huyu jamaa by the way.
Madonna.
Mimi nataka nijue, mimi napenda huyu ndugu yangu by the way. So nataka niambie nani aliomba ruhusa like ilichukuliwa ama ni aje? But then hiyo story ya ndugu yangu inakaa ukweli.
Tulipiga sasa. Tulipiga sasa.
Form 3 na form 4.
Yeah.
Mm.
Nilipigwa sasa, kumbe akapigwa sasa.
Form 3.
Alafu sasa unaniambia mzai nini?
So sasa tuko
Eh, eh,
Yuko.
Kwa hii story.
Ngoja, mimi nataka kujua.
Anaitwa nani?
Ah, ah, ngoja kwanza.
sio vile.
Mnaenda paternity.
Yeah.
Sawa. Eh, sawa. Mimi nataka kujua results.
Sasa nyinyi ndio mnanipeleka, lazima moja wamalizie.
Thank you.
na pesa ya ng'ombe.
Eh, eh, sorry ni yake.
Pesa ya ng'ombe.
Sorry ni yake.
Hiyo story hata pai kumaliza ni ya ng'ombe. Yeah.
Ah, ah, sorry ni yake. Sorry ni yake.
Ah, si jina mtoto.
Eh, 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 sorry ni yake.
Madonna tulia.
Sisi tuko paternity test. Eh, hatujamaliza.
Tulipata kitu tulipigwa after like around the unajua sasa tulipigwa sasa like tulikuwa like around form mimi nilikuwa form 4.
Eh.
Tulikuwa tumebakisha kama 9 months tumalize chuo.
Aha.
8 8 7 months.
Aha.
So mimi nilipigwa sasa nikakaa kama 4 months. Dem alikaa 9 months. So nikirudi chuo dem alirudi, lakini hakurudi kukaa chuo. Alirudi akikaa kutulia.
Aya, tumeenda paternity test. Hatujajua result.
Nenda kwa Mzazi alikuwa ameuza ng'ombe.
Yes.
Mzee alikuwa unajua mzee wangu ni mtu kama anataka kujua ukweli.
Eh. Yes.
Kaenda akapiga. Mimi nani? Nilikuwa nimejichanja. Nimejigonga kifua. Si wangu. Si wangu, si wangu. Tunapata nusu. Imagine ya huyu. Nani huyu? Unajua siku si nilikuwa nimesimama hapo. Nilifanya hivi. Njoo na confidence.
Eh?
What a confidence boost.
Na nilikuwa nimesweat. Mzee wangu alikuwa ananiambia, mzee wangu anamjua wangu. Alikuwa ameniambia mzee wangu alikuwa confident. Akaona nilikuwa nimesweat. Ilikuwa inamwagika.
Juu ni mayuti.
Na hiyo ilikuwa kuswetia pesa.
Ile ni nilikuwa najua kweli wako.
Hata ilikuwa aje?
Juu mimi nilikuwa nazungusha udema hapo hivyo kama.
Na ulikuwa na swali shule?
Bro, sikuwa najua gani atakuwa wangu.
Aha.
Kusema it doesn't match this guy. Ndio guy. Bro,
So nani aliomba mwenzake pole hapo?
nilitoka hapo posi niliacha mzae.
Mm.
Mimi nao kubwa kubwa mguu.
Yaani babako ameuza ng'ombe.
Apeleke ng'ombe.
Ya
Si tulienda home, nikafika home. Tumekaa hivi chini. Mzee alikuja. Maji akaniambia, "Juu mpaka aje?" Nikamwambia, "Ah, mzee alichomeka. Ng'ombe imekunywa maji." Mzee mama kuongea akaniambia, "Sasa babako si anakasirika." Nikamwambia, "Si ndio niuza ng'ombe. Akidhani nimecheza kazi." Mzee akaniambia, tumekaa chini tumepiga sasa kama kawaida. Sasa kila mtu ameenda kulala. Nikasikia tu my son. Sasa ujue kabla hata
So mzee alijua kizungu kutoka kitambo.
ngoja
Alikuita maisana. Uongo, acha ujinga.
kabla ngoja kabla ya kumalizia story alikuwa amesema,
Eh.
Sunshine.
alikuwa ameambia madha, alikuwa ameambia mama, nenda uone mtoto wako, nenda mtoto wako, nenda usikie mtoto wako amefanya shule.
Mm. Eh.
Si atanipeleka nisome, nilipeleka ni asome ndio amshika na wasichana mimba ndio ile inaletwa hapo. Si amekuja ameambia mama, unajua wasichana, mama hivyo jana ameenda amepeana mimba, ile amekuja amekaa hapa. Sasa tutalea mtoto wenyewe. Wale amekuja. Nzuri, sana. Yeah. I'm so sorry.
Ati mzee anakuambia sorry. Mimi naweza kataa hiyo sorry.
Mzee wangu, mzee wangu mzee wangu alisema tu vizuri hivyo.
Huyu jamani alikulaani. Sasa ungekuwa hata majuu.
Pesa ni nyingi.
Mimi kwanza nilisikia hivi, kwanza sikuamini, ilikuwa I'm sorry sir.
So alikuwa oh, okay, yeye alikuambia sorry sorry.
Aliniambia sorry. Nikamuuliza, nani? Hakuna shida. Akaniambia mimi sikuwa najua. Lakini unajua wasichana wanakuwa na mambo mingi. Bwana, nikamwambia daddy, give it a touch.
Sasa hiyo madhe alikuwa wapi? Juu madhe pia alikuwa mdademu.
Mali, mwambie alikuwa pale kichwa, basi pale kwa mlango wa kitchen ananifanyia.
Eh. Yale alisikiaje ama alisema nini akisikia wasichana ni waongo?
Mali alikuwa zile za hivi. Tunajua yeye ndiye ameshinda juu, aliambiwa huyu ni mtoto wa mimi ni mtoto wake, si ndio? Yeye si mtoto wa dada.
Mtoto mjinga kama mama.
Mali alikuja akapiga sio, mali naye ni mwingine bure kabisa. Bila sema. Si msema ni mtoto wangu, si wako sahihi wangu.
Leo guest ako on.
Eh, bwana. Let me tell you, ukisikia mzazi akisema sorry,
Huyo dem sasa yuko wapi?
Lakini tuseme ukweli, wewe unaweza kubali sorry ya mzae, mimi siwezi kubali.
Cheki alafu mbona chukua?
Mimi siwezi kubali sorry ya mzae.
Mzee ameapologize.
Mimi nitamwambia withdraw.
Open market
Kuna reason mbona nikwambie.
Eh? Kuna reason. Lakini mchukua sorry za maparo mara mingi, unacheki kwa hiyo life imepita, unacheki sahii mzae kukwambia sorry, inalingana kukwambia sorry yake.
Sio.
Then pia sio normal tu mzae kukwambia sorry.
Eh.
Mimi madhe yangu anaweza niambia, pole basi kama nimekukosea.
Ambia.
Pole basi na imeenda hivyo, hiyo ni the best anaweza nioffer, unacheki.
Umechi kuimba tukiwa wadogo, mzazi ni kama akupige, unacheki? Akupiga, kupiga, kupiga, kupiga vita tu yote man. Wewe achukue mwiko apige huku.
Mimi nishapigwa nikapewa kamba.
Then pia pia
Ai.
Mwiko. Kwanza mwiko na nini?
venye ushatulia, venye umetulia umekaa pale.
Ile mzee yako ni.
Kwani unajua unafanya kuja mimi. Jamaa wangu kipole, hawa.
Ai, mimi naweza kuuliza kidemu kama nini?
Unafinya
Mimi sikuwahi ambiwa hivyo.
Vipi mara hiyo? Mtoto mimi akipole, tena inatoka yote.
Enyi mko na wazazi wazuri. Pole.
Eh, mimi madha yangu pia alikuwa anapongeza.
Hapo cheki.
Unachapa unamnyamazisha. Ati
Nimalizishe mdomo.
Cheki, tena hapo anakuambiana nilikuwa na discipline makosa nilikuwa natoa.
Huyu ni madhe wa nani?
Sasa ni mzazi anakuambia pole.
Wewe ni madhe wa nani?
Mama,
Wewe madhe yako ni kama amelelewa na watu wa majuu.
We?
Hawa Kenya wawezi.
walai, walai.
Mimi nakwambia. Hawa Kenya wawezi.
Au wale wanaambiwa curfew, curfew.
Eh. Ah, curfew.
What the fuck?
Mimi nilikuwa najua nikiwa na makosa. Naingia kwa nyumba mapema, nalala.
Ile mzee wa
Mama akikuja ataniamsha.
Ah, mimi nishaiwekea. Ngojeni. Mimi nishaifail exam, nikaekea babangu salt kwa mlango na kanyasi.
Hey.
Uchawi, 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 sema uchawi.
Ati akanyasi sahau. Mkazi alikumbuka zaidi, aliingia
Eh, eh.
Ulisema wewe ni Mkitui.
kujiambia.
Oh, sawa, endelea, endelea.
Mimi nikaambiwa fika home mfanyie hivyo hata kutisha results. Hey, my God. Nika ndio sasa akifika akisema yes, ziko wapi?
Ziko.
Kwambia nisikie tu bare moja hapo.
Ehe.
Nisikia tu ting. Nikamwambia bado una feel hivi na
Nyinyi mkisema kupigwa na wazazi, nyinyi mlishaikula chakula ilibaki jana supper before lunch ifike? Mimi nilipigwa mpaka nikapewa sasa niende nijinyonge. Enda ishia ujinyonge, juu nataka kujinyonga. Nilikuwa napenda kutishia madhe. Mimi nitakufa niwaache. Mimi niliwaambia sasa mimi nitakufa niwaache. Madhe alinipiga kaniambia ukule omena yangu, watoto wangu wanafaa wakule lunch, alafu niambie unataka kutoroka. Chukua kamba.
Mimi ni shosho alikuwa ananiambia kuna time shosho alikuwa anatuambia unaona wakiwa wadogo. Unajua sisi tumegrow tukivaa trouser. Si ndio? So unaweza kaa hivi, unaweza kaa aje. Wao walikuwa wanavaa dress kitambo. Alafu wako pale kwa jiko. Wakikaa vibaya hivi. Shosho sasa mama yao.
Wewe ulikuwa unakaa vibaya?
Asi wana ni shosho ndo anatupigia story.
Okay.
So walikuwa na shosho wao akiwa hapo kwa jiko, wanatoa tule tu mti fulani kaguni kama na moto, anawarushia ndani.
Nani hawa? Nani wapi?
Anarusha ndani.
Tunaweza fanya demo ndio wengine
Hey, hey, mimi sina dress. Anakaa hivi kwa
Niko na backup naweza leta.
Ati kitu ina replacement.
Eh. But kitambo, mimi nilikaa nikafikiria kitambo, msichana alikuwa anatahiri watu.
Nasikia kama kitu.
Wacha hiyo, wewe.
Yaani wewe uko naye. Lakini mimi dada nasikia kuna ile marago imekaa kama huku ya unacheki.
Story.
Kale kamekaa hivi kama huku ya kukua samaki. Kako hivi ni kama mzee amejama na ngoja wajukuu watoke. Unacheki.
Hiyo kaka kamezorota
Anaona kamekaa hivi. So unacheki hiyo stuff. Sijui unacheki hiyo ufanya demo hit like ukirub rub pale masaa ya kufanya mafull play unacheki ushaelewa. Ngoja. Eh? Ah, wewe ngoja bana. Wewe kwani kweli ngono? Unajua kwanza wewe ni result ya ngono wewe. Wewe ni result ya ngono. Kwanza wewe.
Okay.
Kwanza wewe. Wewe sasa wale ni na mchana. Ndio maana unatoka mweupe.
Madola maliza. Bond.
Nawaambia, yeah? Unajua pia ni poa kujua sex life, eh? Unajua mbona hao magaldem saa zingine wengine wanakata wasitahiriwe hiyo nini ako kwa kitu. Mnaitwa aje? Gilby sema glito?
Clitoris.
Oh, clitoris.
Eh, no,
Ako inalingana. Alafu by the way, kabla nisahau hiyo kitu, mimi naweza advise kama ni kupeleka mademu kwa tairi, watairi wale mademu wamekaa kwa street. Mazee wewe ushapata na demu amechapwa vizuri. Hiyo kitu hadi inakaa pages za A4. Unacheki? Inakaa hivi. Ukimgeuza hivi, inakaa hivi. Ukimgeuza hivi, inakaa hivi. Sasa ile kuna time akitetemeka hiyo ndio unaelewa? Wacha nikuchanue. Sasa unajua kisheria, sikia unes. Unasema unanitoa. Unasema kweli. Wewe mtoa, acha roho mbaya. Acha nimalize hii. Acha nimalize hii.
Welcome back, si ndio? From break, si ndio? Then tuna mgeni. Kumoto manze. Kumoto.
Kumewaka.
Sijui nichukue maji niwarushie. Mkuli.
Kuna ordinary hapa jo.
So tuko na new guest. Imembamba akaamua hii moto lazima ingie hivi.
Top shota, top shota.
Anaitwa Top Shot, Top Shot.
Zi. Sasa we nikuuliza between them short and curvy na them tall na gothic, na choose them gani?
Short short na ni thick.
Dem anakaaje?
Ngoja, rewind, get come again. Them short and curvy na tall and thick.
Na mkono njaa.
Hiyo specification ni ngumu.
Hapo kwa short kidogo tunaweka thick.
Yo thick, yo tall and thick bado ni tricky.
Bora dem short as
Moja.
Eh?
Eh.
Haya, so guys, iko hivi. What do you feel about sex toys?
Eh.
How do you feel about sex toys?
Mimi nishaikuwa na bibi yangu Hapana, labda nibaie.
Umeitumia? Umeitumia?
Nakubaliana wade hapo hapo.
Hata ya tu.
Manzee, yeye inaongeza diameter.
Tuko na sponyo. Cheki.
Wewe ndio. Mkwetu wa hizo sex toys za diameter.
Oh yeah.
Hata zikiongeza tu
Chukua hiyo bana.
Unabishana mali ya ufiki.
Mm.
Ba.
Honest shika. Wamekunyima.
What?
Ulisema mimi ni mbaya.
What?
Honest.
Kuja vile.
Cheki mimi nauza.
Ah, chiki. Kuja ukaa hapa.
Nani ako na
Je, hii sasa nimekuwa ya kudishi. So nilikuwa nauliza hivi, What do you feel about sex toys?
Mhm.
You umeshaitumia?
Mhm.
Hmm? Umuhimu wake
Mbona umemuuza peke yake?
Nilikuwa na best yangu, tulikuwa tunahama.
Mtu kwa pale.
Alikuwa anahama. So, aliniita bana nini?
Uko na wapi kwa wanaume kwenda sex toys? Ah.
Badala tulia, tulia tupange.
Tulia. Alikuwa anahama. So, huyu mdem aliniita. Tulikuwa tulianza akaniita akaniambia, "Lucy, come. Nibebe t-shirt." Like alitoa akaweka kando nibebe. And then mimi nilikuwa tu lazima nini? Nikaangalia inakaa kitu uko na huku mahali na mbele inakaa ikaa. Nashangaa eh.
ni ya kudikiti.
Inafanya fanya hivi. Kaliza.
Sikutaka kujiuliza maswali mengine nikabeba.
Nafanyanga kaliza, nafanyanga hivi.
Sasa tumia, sasa tumia.
Kwa nini nayo?
Mimi niko na watu wengi.
Sasa tumia.
Eh, but then Glenn alisema
Mimi niko na mademu ambayo tumie star, naendaga na zipata zinafanya fanya hivi.
So, sasa unajaribu kuprove love kwa msupa kumbe apply inches Jumia. Ni kubaya.
Ni kubaya, si ndio?
Kuna tumia na remote.
Mtu anaoda inches online alafu wewe unaenda hapo na 2 inches.
Unajua maboy wanatumia.
Buda buda
Wapi?
Unajua matako.
Wanatumia. Ah,
Umechoma. Matako gani?
Zinakaa
Matako gani?
Tunakaa nini?
Matako gani?
Ah, mimi
Hii matako iko full tight bwana wewe wacha.
ziko.
Honest.
ama mnajitetea.
Ona hizo dunga pussy plastic.
Alafu unatoka.
Kidole plastic.
Unatoka inanuka ile
Ah, unataka najuanga kwani ni nini?
unatoka inatoka kuchomeka bwana.
Sasa hawa watu wameumbwa nini? Hawa watu wameumbwa nini?
Wewe hutaki mimba.
Bro, wanatunyima.
Ndio.
Wanatunyima.
Sasa mbona nini tunyepane?
Na tunyonge.
Kwa nini unakaaje?
Wanatunyima.
Hata kunyonge ina make sense.
Eh.
Hakuna
Bro, si umenyonga siku mingi. Unaona mkono inakaanga aje?
wewe sikwembe.
Mkono inakaanga hivi.
Sikwembe hii ni mingi kuliko hii.
Hii mkono hii unaangalia ya kai.
Kwani
Kwa nini unazitumia zote?
kunyonga ni kaji.
Nini experience inaongea alafu
Wewe wacha bana. Wewe wacha.
Eh, bro, kwani umenyonga miaka ngapi?
Asijonga vipi nakwambia.
Wewe uone hata maisha imemnyonga.
Okay, mtu anataka kunyonga aje?
Kunyonga nini?
Hatujui sasa labda
Ndio hiyo.
Mimi sijui.
Umeona?
Unajua tu kama madola.
Kunyonga na kitu. Okay, masturbation. Let me say that.
Oh, yes, sijui.
Mimi sijui hiyo.
Before hiyo tuulize. Okay. So madam before okay, between the key na hizo inches mwa mnabuy gani ndio mnaona iko best
Nini hiyo?
between the key
Eh, unajua hiyo kitu inakupea mimba hii iweze kupea.
na hiyo ile?
Aya. Ingine?
Mbona mnataka kuseclude watu wajitoanishe?
Hii iko
Na hiyo kitu si haimwagi.
Tulia, tulia.
Wewe sasa unaogopa mende.
Acha tuone inaendea nani.
Anapenda kifo chake so sijali.
Okay, wacha nikwambie, what I know is that if someone gets to include himself in masturbating, number one, hauna mdem; number two, hujui kuchinjiana; number three, wewe ni useless.
wali. Mhm.
Sasa ukinyonga unamwona.
Kuna mtu atoshika ukuta.
Oh,
Asante.
Kwa
Ushaisema. Ushaisema.
sina mavi ya kuna eh?
Ah, ah. Uliona?
Bro, umesema, wewe utaongea.
Kuna nini mafuta pale kwake? Eh.
Guys, mwana ni mshafika kwa mafuta.
Yaani yaani
Honest, hiyo mafuta ndio ndio hapo.
Sana.
mshainyonga
Ah, ile kitu yenye niliona ni hiyo kazi.
Nini?
Unashika ukuta hiyo side.
Eh?
Okay. What I know is masturbation is an addiction.
Yes.
Once you start it, you can stop. Kwa nini? Number one, ukikosa mdem, you just end up doing it. Utaenda tu nyonge.
Si the same kwa mdemu.
That's the reality.
Na mdemu akitembea, unajua huwezi fika speed ya dildo venye inaenda.
Zoezi. Ah, nikuulize between dem poko na kunyonga gani?
Hey man,
Endea poko.
Ai, nyonga.
Endea poko. Kwani kondiko unafanyia nini?
Waja kuna jamaa.
Kwani kondiko ni nini?
Cheki, cheki, cheki.
Kwani poko kuna shida gani?
Eh.
Poko ni tamu kushinda hao madem legit.
Ukivaa kondiko But then, okay.
Kitu cha kwanza poko najua kuoga. Hii ni the little
Ni kondiko tu unadunga alafu unachukua na nini?
Si ati unadunga lazima udunge moja, unaweza bado piga gete hata ya tatu.
Tano.
Ushaelewa?
Mi once nilikuwa na mzai fulani akanishow hivi. Aniambia ati okay, kuna two types of poko. So ingine wakubalingi on poko but nawalipa mdogo mdogo unacheki. Alafu kuna hao Bro.
Mdogo mdogo Wewe na wewe
Kama hizo ndio umezoea wewe.
Sikiza.
Mkoa.
Yaani vile msupa alianza
Hadi mdemu anakuja
Eh, uko sawa. Na hapo unalipia pole pole.
Lakini mademu wangu Mademu wote ni kama
Sasa huyo mdemu anaitwa Elizabeth Chuo.
Unacheki, okay. Tuseme dem kuwa poko. Okay, mademu wote wanakuanga from the Bible. Mademu wote wanakuanga naturally. Na depend na kitu itamtrigger kitu kanja, unacheki.
Exactly.
Na lack of funds.
Exactly.
Napata wameingilia busy.
Cheki, cheki. Niko na hii kitu. Sikia fili.
Uko na hiyo kitu ya poko.
Cheki, cheki, do you feel kuna msee hadi akinyonga anajispa?
Achana?
Ati
Kuna kitu unafanyanga ama ona anajispank.
Hapa kwa kunyoka wewe.
Ati ananyonga akijispank.
Kwani nafaa kijana.
Bro, unafanya kazi.
Are you gay? Are you gay?
Sasa between na Juanga, wewe unaenda for gani?
Why you gay?
Ati?
Ni basi.
Hata mkiaisha kwa hiyo.
I believe it.
Na kuna kwa na sex toys za maboys.
Eh.
Wanaitwa Samantha, Samantha.
Ah, okay, acha nini na hiyo.
Ama
Kuna vagina.
Tunakutanga hapa.
Inakuja hivi.
Tunakutanga hapa. Tunapanga hapa hadi hapa.
Ni turasa tu.
Turasa na tupusi hapo hivyo.
Kwanza mimi nilishaiota hizo vitu though sija experience live. Lakini kwa ndoto niliona ni vitu smart.
Wacha nikwambie.
Kama uliona ulipata na mazo.
Ama unaishi ndoto yako.
Madonna wewe ukipata mtoto woi wewe kuna haja.
Lakini kusema ukweli, mimi penyewe unajua mimi mse wa God unacheki. Then mimi mse wa God.
Mzee, wewe ni mzee wa?
Body count yako inaweza pita 10.
Ah, mi yangu inapita.
No.
Mimi ni wa God, angalia pale kwa Genesis. God alitutuma tufanye nini? Alitutuma tufanye nini pale?
Uko na watoto wangapi?
Ah, ngoja kwanza. Tulitumwa na God. The main mandate ya human being ni kufanya nini?
Okay. Sawa tu.
Eh?
Zalishe.
Companionship is mandatory from the biblical analysis.
Okay, with one person.
Unacheki?
One.
Haya, sasa sikiza, mimi nataka kukwambia hivi.
Eh.
Mimi venye nililipiwa kwa speed. Unacheki? Na nilikuwa na dogo. Mimi ndio nayo ni kitu vipi? Juu number one, unajua kitu fanya mwanaume bao ama inafanya ukamu ukiwa ndani ya mdemu. Unacheki? Mwile kawamu. Unacheki? Alafu kwenye kulingana venye unacheki hiyo style, hiyo style imedungwa Bado kuna venye unaweka kwa nare.
Disclaimer.
Ushaelewa? Inapata hiyo kajoto. So ukiingia tu pale unamaliza nini? Unamaliza.
So uliona mmoja kwa ushi.
Eh?
Ulitaka ku different.
So
Mi yenyewe nishaitest lakini kwa ndo.
Msichana mbaya, yeye alinyonga kwa ndoto but akajipata amenyonga. Sasa angefanya nini?
Ngoja,
Achia huyo.
Ah ah.
Madonna, so kitanda yako iko na art design ya michoro yako hapo.
Eh, hiyo ni kama kudinya bana.
Lakini kusema ukweli, wacha niwaambie. Lakini told between a sex toy na kuendea pale Koinange Street, kuendea pale Mgalde, unaweza chagua gani?
Afadhali mbinye lele.
Eh?
Afadhali mbinye lele.
Ah, sasa lele hadi atakio makei yako. Sasa mimi nakupea choices, unacheki? Ndio hii nakupea hapa sex toy, nakupea pusi hapo ya planyo, unacheki? Ama nikupea pae ndio huu poko hapa. Unacheki ex wafani ndio hiyo. Anagawa kama basari. Utaendea nani? Utaendea nani?
Mimi?
Mm.
Afadhali ndinye toy juu. Uko bana unaweza kutana na gaidi anakudunga kidole kwa matako timtaka kukama.
Hapana, upatane na gaidi. Unajua pia, unajua sex ni emotional. Wajamaa, acha niwaambie.
So, Faye, tunaanza hapo hivyo.
Acha niwaambie.
What's the effect of using sex toys?
Utakuwa tu addicted.
Si ndio?
Yeah.
Another one.
Okay, ni rare sana kupata mwanaume.
Kwanza niambie effect gani, positive ama negative?
Unajua?
Zote.
Sababu let me confirm to
Zote.
Amesema hivi.
you. Eh?
Iko na uzuri na iko na ubaya.
Yeah, let me confirm to you.
Si tumeongelelea
Madola.
Effects.
The positive part.
Uko na mtu mwenye message na kuna hizo.
Huyu ni sister yangu.
Okay. So.
Na umeshughulikia
Sasa unacheki
Umejitetea.
simu, tulia.
umefanya nikapanic jo.
Sister.
So najaribu kuambia hivi, unacheki ukiangalia the effects, kuna positive na kuna negative.
negative.
So ukikam pale kwa tuanze na the positive ones.
Eh.
Ukiangalia pale unacheki umekosa partner ama vitu kama hizo, una increase something called the sex drive. You can liars maybe in future when you get time. Then there's something called libido. Unacheki ukiingia pale wewe piga mechi yako safi, hata kama ni plan yako itakuongeza libido. But the negative part of it, there's something called addiction.
Obvious.
Addiction is like an affection when it comes to a relationship.
I can't do without it.
Yeah, you can't be without it. It was on a secondary level, then after some time, itakuja kuwe kama basic. It comes to be a primary need.
Bas.
Yeah, you can't do without it. So, but on my own, I basically give the weight on the negative side. Why? Mimi sex toy, I say no to sex toy. Because bro, watu wanasikia fiti. Angalia sasa wewe, I'm very sorry to use this. Eh. Angalia pale mother, angalia pale buda. Sisi tumekuwa na privilege ya kuleta. Wewe wakati unadinya plani unataka nani alete watu wetu? Unacheki. Wewe piga tu mechi yako safi, hata ukipata poko, hata kama umepata hiyo clitoris na ka page ya A4, tafadhali wewe piga tu shughuli yako chafu ama safi, zoea kazi. Wewe pia angalia venye unajua zingine unaweza ziroll kama mwaka, unacheki.
Sa
Ukipindua hivi inakaa chapo za ujimbo.
niulize sa one minute man mwenye amezoea ni 5 seconds na anaamka kajogoo analala.
Kwani wewe ni mmoja.
Anaamka kasungura anafunga macho. So niulize aki masturbate and so inamuongeza ana last.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza masturbation ina reduce hizo vitu.
Na kureduce hiyo stuff.
Unacheki, kuna kitu inaitwa erectile dysfunction.
Yeah, ni kweli.
Ushaelewa? Yeah, wakati unanyonga ama unafanya hizo stuff una reduce. Alafu unacheki mbona unafaa na mama, unacheki huyu mgale mkamna pale kwa nyumba, kuna kitu inaitwa preparation before sex or before the coitus day. Unacheki? Na wakati mnataka kudinyana ni vizuri mama hata kuze hizo the testes or the testicles. Tunaelewana?
Zikae zikiwa tu.
Yeah, hivi akifanya hivi ina increase hata something called sperm count.
Zikae tu zikiwa hapa. Zikae tu zikiwa hapa.
Nikawafunza tu kila kitu.
But then nilisikia ngoja ngoja nilisikia hata sorry cut off.
Mnaelewa?
Cut sawa. Nilisikia hizi stuff zinataka kama massage. Nasikia kuna kugana testicle cancer.
Kwani una mikono?
Relax.
Yeah.
Kwani una mkono?
So inakuwaga mimi nikishika haifai, si advice bora nijishike.
Aya, unashika mkono basi.
Ati inafaa kushikwa yani.
Enda mkono basi shika.
Nilisikia hivyo.
Ndio maana tunakuanga na siku yake ya kushika.
Usipate cancer.
Iko siku yake ya kushika. Si nani ameshikwa? Siku sinyi mko na siku hiyo ya jegi. Kweli uongo?
Iko.
Aya, mayo. Kwanza mama aliniambia, mimi nataka kushikwa jegi juu.
Tuesday titties no.
Mimi nilisema mama uko serious, akaniambia si ndio, alinionyesha happy breast day.
Ika iko ichingi.
Kwa hiyo nilifanyaje? Nilifanya mimi ni nani?
Kacheza nazo
Ah, hapo tu bro, what if hiyo jegi
Sasa hiyo ni testicular problem. Sasa ushika hizo vitu zichangamke.
Mimi kenye najua kuna kuanga na breast cancer month, but nini, but inakuanga advisable mtu kujimassage.
kata.
Wewe.
Hapana, unamasajiwa.
Utajimassage aje?
Unajimasaja aje?
Unajua mtu akizi
Utajimassage aje?
Like ukitaka kujua, sawa, tuliambiwa hivyo. Like you can massage yourself and hear
Eh, unajishika
How?
if kuna something something that is growing.
ina grow.
Hebu jifanye sasa wewe ni mimi, jimassage. Lakini wewe ni mimi, hebu jimassage.
Unajua uliambiwa hapana, sikiza.
Sasa wewe ni mimi.
Unainua mkono then una massage. Sawa, if you hear kuna kitu kana grow, go check.
Okay.
Sawa, go get check. Unaona?
Lakini ucheki.
That's physical health.
Yeah, that's physical health.
Yeah.
Unaona?
Ona.
Yeah.
Juu umse kuja kuni massage. Yeah, hizi feel. Mi siwezi feel kama kuna kitu. Mi nikishika nitafeel.
And that's cure now.
Lakini
Hiyo ndio cure sasa.
Mtu kama mimi atafikiria vitu zingine, anafikiria tu ngwate, kushika tu hivi hata atasikia kuna
Eh, obvious.
cheki madola kuna kitu nataka kusema hapa.
noma, atasikia tu ngwate. Yeah.
Madem kama wanatumia hizi sex toys wanatuweka kwa ngori. Ngori ya kwanza unajua ni gani? Unajua njoma yangu haiwezi fikia sex toy.
Hizi ndio hiyo speed basi.
Haiwezi enda speed na hiyo upana maybe hivyo maybe haziko fiti sawa.
si speed na length, urefu haziko best.
Sasa tafuta mwenye anatoshana na hiyo.
So ndio nikuonyeshe.
Eh, unabishana stima.
So susikie, mse ameweza kupigwa na kitu ya 9 inch ama 10 inch. Sawa. Mi yangu maybe ni 5.
Ama si?
Sasa hii kitu siongeze diameter.
So huyu mzee akikam ashaongezewa diameter.
By the way.
Sasa anasema jamaa wangu aniridhishi. But ngori ni yeye tu. So atakuwa anatoka kwa huyu, ai hapambiki. Anatoka kwa huyu, that's ulisema kitu hadi.
Hadi
So inakuwa hivyo. Hiyo sasa ndio tuko sasa hivi. Sasa unapata mademu wengi tunalelewa.
Lakini umeongea kitu kingine hapo imeniingia sana. Sasa ukisema hapo kwa diameter manze, mimi nimekuwa nikisikia some allegations eh. Okay, I might have heard of some allegation of which haziwezi kuwa ukweli. Unacheki. Are this vagina or the pussy are they elastic? Like zikidinywa huyu akamna inchi yake 10 afinye na kama inabaki pale.
Ni blada. Ni blada.
Watoto wakalale.
Because watoto nao wakalale akina Tony Funny.
But it's very elastic.
Yes.
Madonna.
Because hii kitu imeumbwa like i
Yes. Hebu tupate experience.
Expand
expand at the right time, na expand, like i contract.
Yes. Yes. Okay, ngoja tu kidogo. Kitu najaribu kusema in line of your answer, please try follow this procedure. Eh? Ni wewe sasa, si wewe ni mgalde, kuna hiyo staff, ndio? Alafu kuna Anthony, yeye ni wepe pepa. Wacha tumtumie kama Yohana. Yeye ndiye amekaa mkufyeka nini? Kufyeka rodi.
Unafaa tu mtumie sana.
Amekaa afanya nini? Sikutumii kwa ubaya ndugu yangu. Ni vile
Asikie poa, asikie poa.
Malizia, malizia.
asikie poa, si ndio?
Asikie poa.
Akuja ingie rodi afie. Alafu sasa kuna nani? Kuna Fani.
Okay,
Unacheki. Yeye bado sikiza tu, yeye bado anakaa. Vile unajua tu Anthony ni bulldozer. Alafu kuna Fani, motograder, unacheki. So bulldozer alitangulia. So motograder akikaa na bulldozer, unajua na bulldozer like unaongeza. Alafu kuna kale ka kuenda hivi, atakuwa aje?
sasa nakwambia hapana.
Huwa atakuridhisha kweli? Okay. Hatakuridhisha.
Unajua umse at first sex si like si kila kitu, si kitu ya kila saa yani. Ukiamka same, ukifanya same same, na unafanya na watu different. Of course itafika mahali kitu kaeka paper. Ya tu iko tu.
Iko tu.
Iko tu.
Like unaweza igonga kofi.
Size yako haiwezi fanana na huyu, haiwezi fanana na huyu, haiwezi fanana na huyu. And I'm doing it with different people.
Yeah, true. Unapatana na fupi, long.
At some point, at some point hii kitu itakuja ichoke.
Very dangerous.
Like I'm not getting the same thing.
Hakuna kitu ichokangi.
I'm getting something bigger, smaller, zingine like utakuja upate the hiyo ya sasa hivi hiyo yake
Yeah.
Elasticity.
ya hiyo yake like imeanza kulegea because inapewa sana with different people.
On the same note, preferences yako pia utaje, si ni sawa?
Inakula mingi.
Yeah.
On the same note, taja preference.
So like for me,
Unapenda bulldozer ama motograder ya?
sikiza. Hiyo siwezi sema.
Inakula mingi.
So inakula vitu mingi of which so itaenda iki
Inakula vitu mingi.
So we oya.
Inachapa.
Uko against kukula vitu mingi.
yeah.
So Fei.
Why?
Tunaweza vibe.
Mbona?
Si upendi mingi.
Si, like mbona una shida uko kwa huyu, uko kwa huyu, uko kwa huyu, uko kwa huyu? Why?
So heri moja mara mingi.
Thank you. Yeah.
Yeah.
Wena.
Kwanza hapo pamoja mara mingi.
Ongeza dakika.
Unachiki dem ni mloyal lakini rematch amepiga nikata mbili. Unacheki
Uzuri ni the same person that is loyal that sure.
Sasa hapo hapo unahesabu body count ama ha?
hapo. So hadi ndio nilikuwa nataka nikuje niulizie body count.
Ni
Sasa hapo utasema aje?
Tuseme okay,
moja.
Eh? Ati ni moja.
moja.
Eh, body count ni one.
Ati ni moja kama ni
You are the same body count.
Unaweza dinywa na buda wako nini so msee wako buda kwa nyumba, buda ya nyumba yako cheki.
But diameter iko hapo. Body count ni moja, yes.
So guys, oya.
Unaweza dinywa na buda ya nyumba yako mara ngapi kwa wiki?
Body count ni moja, yes.
Cheki, tunacheza na time. Cameraman anasema masaa.
My lord.
Eh, kuna point hatujaleta.
Masaa kuna vile
Kuna point hatujaleta.
tutaipiga tena next.
Mimi nilikuwa na swali moja.
Tutaipiga next. Cheki, cameraman anasema kidogo masaa, si ndio?
Again.
Sawa, next.
Imekuwa fiti majamaa, si ndio? Wageni karibuni tena na tena, si ndio? Tunaipiga tena bado, si ndio? Yeah, tumeshukuru.
Agwa.
Bado kuna.